Au tunaendelea na mwendelezo ule wa namna ya kuifanya jamii ya watu wajisahau, wasijijue wao ni nani, kizazi baada ya kizazi.
Ndio. Mhm. Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo tuko tunaangalia hapa kwenye swala la taarifa.
Taarifa.
Yes, ni taarifa gani ambazo unawapa? Taarifa unazowapa, kumbuka mtu anayekupa taarifa ndiye mtu anayekutawala, kwa sababu taarifa ni jambo la msingi sana, watu wasiichukulie hivi hivi.
Mm.
Na unakumbuka tuliangalia hasa kipindi kilichopita kutokana na taarifa baadhi ambazo nakumbuka nilikuambia kuhusiana na mfano kama hapa Afrika, hapa ile ilikuwa mwaka 2011 ile pale Libya kwa Colonel Muammar Gaddafi, ambaye sasa iliwatishia sana watu wa magharibi katika mambo ambayo walikuwa wanataka kuyafanya, na mambo yale yakapelekea sasa kwanza taarifa zianze kwanza kutembea ili kuuaminisha ulimwengu kuwa huyu ni mtu mbaya, huyu ni dikteta, huyu ni mtu anafadhili makundi ya kigaidi.
Mm. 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 Mhm. Mm. Sawa sawa. Mhm. Mhm. Sawa sawa.
Na baada ya pale basi wakapata uhalali wa kuja kufanya nini, kuja kumuondoa. Lakini pia ulimwengu kaaminishwa kuwa Colonel Muammar Gaddafi hana demokrasia, hakuna demokrasia hapo katika taifa hilo la Libya, kwa sababu ameongoza kwa muda wa miaka 42.
Sawa.
Kwa hiyo manake hakuna demokrasia. Lakini taarifa zile zilivyoenda, unajua kuna watu hichi ndio kitu kilitokeaga Libya. Kuna watu unawakuta kwenye maandamano hawajui wanaandamana kwa nini wameandamana. Hata ukiwauliza kwa nini mnaandamana, hawajui ni kwa nini wanaandamana.
Ile fata mkumbo.
Yes, nifuata mkumbo, kwa sababu tu wameona tu
Eh. Wanaandamana basi nasi tunaungana, lakini hawajui nini ambacho wanakianda.
na wao wanaunga huko. Ni nini ambacho wanakiandamania. Kwa the same kama Muammar Gaddafi, wananchi pale, hata yeye mwenyewe alipokuwa anawauliza mnaandamana kwa sababu gani, walikuwa wanasema tu huu ni dikteta, inabidi aondoke.
Sawa. Mhm. Mhm.
Lakini swala la udikteta walikuwa wamelitoa wapi? Ni kwa sababu ya taarifa zilizokuwa zimekwisha kutangulia.
Mhm.
Kwa hiyo ndio maana mtu yeyote, niliongea hapa tena nirudie, unajua hata mtu akitaka kupindua nchi huwa anaanza kwanza na vyombo vya habari kwanza.
Sawa sawa.
Kuna wakati fulani zamani huko nchi fulani iliwahi kupinduliwa na kisu na chungwa.
Ah,
Yani nchi imepinduliwa hivyo, yani ni mtu na chungwa.
kisu kivipi mwalimu?
Maana kipindi kile kulikuwa hakuna media nyingi, kunakuta kuna redio moja tu ndio inatangaza habari za nchi nzima.
Ah, sawa.
Kwa hiyo kichaa mmoja kaingia tu hapo na kisu, amemwekea shingoni mtangazaji, atangaza nchi imepinduliwa. Sasa yule kisu kiko shingoni, alafu amebeba chungwa amelipaka rangi, anasema na hili ni bomu, taliachilia hapa lilipuke.
Mm. Kumbe chungwa.
Kumbe ni chungwa tu, umeona. Sasa baadaye washangaa, nchi imepinduliwa kivipi? Yani jeshi halina taarifa, halina nini. Ikabidi wafuatilie, kufuatilia, kumbe ni mtu ambaye ni hivyo. Kwa hiyo angalia sasa taarifa namna ilivyo. Kwa hiyo nalikuuliza siku ile kuwa ni mara ngapi unamchukia mtu kwa sababu ya taarifa? Ni mara ngapi mtu huyo hata hamna hata mawasiliano naye, unamchukia tu kwa sababu umesikia taarifa fulani kuhusiana na huyo mtu.
Mm. Unamchukia tu yani.
Na wewe haujafanya utafiti, haujaenda nini, yani kuuliza nini. Kwa hiyo ndio maana kwa tuna yes.
Na ndio maana unakuta mwalimu hata ukija kuulizwa ni kwa nini unamchukia, hamna sababu kubwa ama sababu ya msingi ya kwa nini unamchukia huyo mtu.
Ndio. Ndio, ndio.
Yaani mwisho wa siku unajibu namchukia tu. Sasa sababu gani?
Unasema damu zangu haziendani, damu yangu na yake haziendani.
Haziendani kivipi yani? Ina maana kwamba damu yako ya kijani.
Hapo sasa. Au yeye ya kwake ya njano.
Mwalimu endelea.
Yes. Kwa hiyo sasa kumbuka, matatizo ya Afrika yanatokana na unyonyaji kutoka nchi za magharibi.
Mm-hmm. Sawa.
Ulaya na magharibi yote.
Mm.
Waafrika wanateseka kwa sababu ya mahangaiko ya kuwatunza yatima walioachwa kutokana na ukimwi ambao ulianzishwa na wao wenyewe na kuua watu wazima. Sasa inabidi watoto waanze kuwatunza wadogo zao. Umeona? Lakini kumbuka mashirika haya ya habari wanatoa picha mbaya ya wakimbizi ambao wanaishi maisha magumu sana katika kambi za wakimbizi, ambapo wengine wameishi kwa miaka mingi kutokana na magaidi wasiostaarabika kuharibu.
Nchi kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe. Kitu ambacho sasa Waafrika hawaambiwi kwenye hizi taarifa ni kwamba vita hizi huwa zinaandaliwa na wao wenyewe. Hizi ndio kitu ambacho Waafrika hawaambiwi. Maana taarifa, kumbuka naikupa taarifa.
Sawa sawa.
Ndio kitu ambacho Waafrika hawaambiwi kuwa hivi vita huwa vinaandaliwa na wao wenyewe na kuyapa silaha makundi ya kikabila kupigana wakati vita inaendelea, wao wanazoa nini? Wanazoa rasilimali za nchi hizo, na michango yao mara nyingi ni fedhea ambayo huonyeshwa kama inatolewa kwa na watu wakarimu. Hiyo michango yao kutoka huko inatolewa na watu wakarimu kutoka nchi za magharibi kwenda kwa watu wapumbavu wasio na tumaini wanaofanya kila wawezalo kujaribu kuokoa hawa wanakijiji wasiokuwa na elimu kutokana na mateso walioyachagua wenyewe. Yani haya mateso ni nyinyi mmeyachagua wenyewe, lakini ukweli ni kuwa ni mateso yamefanya nini? Yamesababishwa.
Yamesababishwa. Sawa.
Nilikuambia hapa mfano ukiangalia kama Libya, baada ya kumuua Colonel Muammar Gaddafi, Libya imekuwa ni kiwanda au ni jiko la kutengeneza makundi ya kigaidi.
Sawa. Sawa.
Makundi ambayo unaona mfano kuna kundi fulani la Tuareg lilihama kutoka ya hapo Libya likahamia upande wa Mali, alafu wakataka kule wajitenge wawe na empire yao, lakini wamechagua kwenye yale maeneo ambayo kuna mali kule, yani kuna dhahabu, ndio maeneo walioyachagua. Sasa kwa nini basi viongozi wa Afrika baada ya uhuru wameshindwa kushughulikia swala hili la habari? Badala yake wameachia watu kutoka magharibi kuendelea kuifedhesha Afrika kupitia habari na makala mbalimbali. Kwa kuanzisha mashirika ya habari kwa pamoja, wa Afrika ujue watatoa taarifa yenye uwiano juu ya hali halisi inayohusu bara lake, sio mtu kutoka nje. Maana mtu akitoka nje aje kututolea taarifa, yani imagine, yani kuwa wewe taarifa zako za Afrika unataka uzipate kutokea kwenye shirika la nje la habari. Hawawezi wakakupa taarifa kama ambavyo ulitarajia au ulitamani kuipata.
Kama yani kana kwamba kwa nyumbani kwako,
Yes. Ndio.
tuseme kama nchini mwako hakuna vyombo vya habari ambavyo vinaweza vikakupa taarifa zinazokuhusu wewe mwenyewe, lakini uko tayari kusikiliza vyombo vingine vya habari ambavyo ni kutoka nje.
Ndio. Yes. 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 By the way, nchi kama nchi zina vyombo vya habari na mashirika, lakini hiki tunachokiongelea, tunaongelea chombo kiwepo, chombo kimoja kwa ajili ya Afrika nzima, kikave matukio yote mazuri ya Afrika yanayotokea.
Ndio, si ndio mwalimu? Yes. Afrika nzima Kiyatukuze.
Yes, kuyatukuza. Umeona, ndo kama vile nilivyokuambia kuhusiana na Mwafrika, utamuuliza kuhusiana labda na taifa la Mauritius au utamuuliza kuhusiana labda na taifa la Madagascar, utakuta hajui, lakini huyu Mwafrika anaijua Ulaya na Marekani kuliko nchi ya Madagascar.
Na ni kweli. Na ni wengi sana mwalimu.
Na nchi ya Madagascar siku akiijua imejulikana ni kwa ubaya, pengine ni tukio baya limetokea, ndio atasikia sasa inatangazwa kwenye nini, kwenye vyombo vya habari.
Kuna wengine hawajui hata Lesotho iko wapi, iko upande gani mwa Afrika.
Ehe, kabisa. Iko upande gani mwa Afrika?
Hivi si ndio ile ipo katikati ya South Africa, yani nchi ndani ya nchi.
Ya South Africa, yes, iko ndani ya Afrika Kusini. Nchi ndani ya nchi.
Hatari. Yani huwezi kuja Tanzania pasipo kupitia, yani huwezi kutoka Lesotho kuja nchi nyingine, lazima utakanyaga ardhi ya South Africa.
Yes, kwa hiyo iko hivi. Bila kupita Afrika Kusini. Yes, kwa sababu iko ndani ya.
Sawa mwalimu, endelea.
Yes, kwa hiyo kama ilivyo moja ya semi kutoka kwao wenyewe hawa watu wa jamii ya wazungu kwamba kama simba hataeleza upande wa kisa chake, basi simulizi juu ya uwindaji siku zote itamtukuza muwindaji.
Ni kweli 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 kweli.
Sasa ni nani kama si Waafrika wenyewe wanaoweza kuumbia ulimwengu upana wa ustaarabu ambao ulikuwepo Afrika karne kadhaa zilizopita kabla ya uvamizi wa mataifa ya magharibi? Ni nani kama sio Waafrika wenyewe? Ni nani kama sio wao wataeleza juu ya zile jamii zilizokulia kando ya mto Naili na kuanzisha mifumo ya kilimo cha umwagiliaji? Je, wao hawaoni utaalamu kutoka Afrika kuhusu usanifu wa majengo ambao ulitangulia zingine au jamii zingine zote na kung'ara zaidi ya jamii zingine zote za magharibi Na ambao unavuta maelfu ya watalii kuja Afrika. Maana maelfu ya watu wanakuja Misri hapo kuja kuangalia hayo majengo au usanifu wa yale majengo. Ikafika mahali sasa Elon Musk huyu ambaye kwa sasa amechaguliwa kuwa ni nini department ya nini ya efficiency department. Maana Donald Trump ameanzisha hicho kitengo, ni kitengo kipya yani cha kushughulikia efficiency ni nini kwa Kiswahili?
Sawa.
Masuala ya ufanisi. Yes, yes, kwa ni kitengo kinachoshughulikia ufanisi.
Ufanisi.
Manake wizara zote zitapita kwa nani? Kwa Elon Musk ili kujaribu kuangalia ule ufanisi.
Elon Musk. Sawa.
Watu wako serious sana.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo ni mtata Donald Trump ambaye anasubiri kuapishwa na ile tarehe 20 mwezi wa kwanza.
Mwezi wa kwanza ule. Sawa.
Sasa je, hawa watu hawa, okay, nilikuwa naongelea Elon Musk alikuja hapo Misri akaangalia zile piramidi akasema there is no way binadamu anaweza akajenga hizi piramidi. Kwa hiyo akasema ni ma aliens yalishuka kutoka huko kwenye sayari zingine. Akasema okay, kwa uwezo wa sisi wa Afrika kweli sisi ni ma aliens, lakini sasa hiyo
Hiyo ndio tafsiri yake mwalimu.
ndio maana yake.
Kama sisi ndio tulijenga sasa mwalimu Afrika.
Ndio.
Na amekuja kuthibitisha kwamba kwa akili ya kawaida hii haiwezekani, lakini labda
Haiwezekani. Ni ma aliens walioshuka kutoka sayari nyingine.
ndio sisi hapa sasa ndio tumejenga.
Yes, kabisa. Kwa sababu kumbuke sisi ndio watu tumeumbwa na Mungu, alafu sisi tukazaa hizi jamii zingine.
Sawa.
Yes, kwa hiyo anaposema ma aliens wameshuka ni ukweli, tumeshuka kutoka mbinguni. Umeona? Yes. Kwa sasa je, hawa watu hawajui mifumo yao ya uandishi na uchoraji ilikuwepo kabla ya mifumo ya sasa ya uandishi?
Ehe.
Hivi hawajui kuwa Waafrika baba zao walikuwa wataalamu wa dhahabu waliochimba Afrika miaka mingi kabla ya watu wa magharibi kuamka kutoka katika giza kubwa la ujinga au usingizi wa ujinga? Umeona? Kwa hiyo ilikuwa namna hiyo. Lakini kama viongozi wa sasa wangekuwa na ufahamu wa mababa zetu watangulizi, kwa hakika wangekuwa wameanzisha chombo cha habari kikubwa mithili ya BBC, CNN, Al Jazeera, Fox News, au mithili ya chombo kama labda Voice of America na vyombo vingine vikubwa, ili kuhakikisha kwamba taarifa zenye uwiano zinatolewa juu ya Afrika katika jukwaa la ulimwengu.
Voice of America, sawa.
Lakini swala zito juu ya uwasilishaji wa Afrika unaofanywa na vyombo vya habari vya magharibi huku duniani, kwa nini wanafanya hivyo? Je, ni swala tu la kutumia mamlaka ya kuuza habari mbaya na zinazosisimua au kuna nia iliyojificha nyuma ya? Kwa maana yake haya ni maswali ambayo sasa sisi kama Waafrika, wazalendo wa Afrika, tunajaribu kuyauliza kama sisi Pan Africanist tunajaribu kuyauliza. Na kama ni hivyo, ni nia gani basi hiyo iliyoko nyuma ya?
Sawa.
Kama mashirika ya magharibi ya vyombo vya habari yanajihusisha katika njama mbaya zaidi kuliko utumwa, ni njama gani hiyo basi? Kuona njama hizo kama zilivyo, inabidi mtu aangalie nafasi ya kweli ya Afrika au mchango halisi wa bara hili kwa uchumi wa Ulaya. Mchango wa bara la Afrika kwa uchumi wa Ulaya, na pia kuangalia ni nani anayenufaika au kukosa kutokana na mfumo wa sasa wa kiuchumi duniani.
Uchumi wa Ulaya. Sawa. Sawa.
Hayo ni mambo ya msingi sana tuweze kuyajua. Katika hatua ya kwanza, Afrika sio nchi, kumbuke. Afrika ni bara kamili lenye nchi 54. Ni bara kubwa kabisa linalofuatia bara la Asia kwa ukubwa, na nyingi za hizi nchi 54 huwa zinamiliki niseme hizi, yani nyingi za hizi nchi 14 huwa zinamiliki mali asili ambazo mataifa mengine katika wakati fulani wa kihistoria walijaribu kuzivamia, kuzitwaa, kuzitawala na kuigawanya Afrika kwa ajili ya hiyo tu, hizo rasilimali ambazo zinamilikiwa na hizi nchi za Afrika.
Sawa.
Na mfano mkakati wa kuigawanya ndilo lilikuwa kusudi au kusudio, kama unakumbuka, la mkutano wa Berlin ambao ulikuwa mwaka 1884. Na kila mfano wa ukoloni Afrika ulifungamanishwa na shauku ya kudhibiti sehemu fulani ya utajiri mkubwa wa mali asili ya bara hili, bara la Afrika. Hata mali asili kutoka Afrika Kuachwa bali iliibiwa na kuchimba mithili ya dhahabu kwa njia ya mfumo wa kikatili. Mgawanyo wa utajiri wa ulimwengu leo hauna ulinganifu.
Ndio.
Huu mgawanyo hauna ulinganifu.
Ndio.
Kwa hakuna anayeweza kulipinga hilo. Kumbuka mashirika ya vyombo vya habari yenyewe yamesaidia bila shaka pasipo kujua kulifanya hili lifahamike ulimwenguni, ambayo yawezekana labda haiko wazi.
Ehe. Sawa.
Ni ukweli kwamba Marekani na nchi zingine za magharibi zinatumia sehemu kubwa ya mali asili ya Afrika kufikia 60%. Huo ndio ukweli wenyewe.
Sawa.
Wakati ambapo wana sehemu ndogo mno ya idadi ya watu ulimwenguni chini ya 5%. Lakini angalia mali ambayo inatumika ni asilimia zaidi ya 60. Kwa ukweli huu unajulikana na vyombo vya habari sasa kutoka nchi za magharibi kwamba sehemu kubwa ya malighafi ya msingi ambayo matajiri wa magharibi wanahitaji ili kukimu mtindo wa maisha ya kistarehe inapatikana isivyo halali kutoka Afrika.
Sawa.
Na maana siku ile nikakuambia unaona, tuna yani ukweli usio semwa na vyombo vya habari vya magharibi ni kuwa ili waishi kwa starehe wao kule hizi nchi za magharibi ziishi kwa starehe ni kutokana na nini? Ni kutokana na hali ngumu au hali duni ya Waafrika namna inavyoishi. Kwa sababu ukweli ni kuwa Afrika haihitaji ulimwengu, ila ulimwengu unaihitaji Afrika sana tu na sio kidogo, ili watu waweze kulijua. Yani ndio ukweli namna ulivyokuwa. Kumbuka leo hii madini haya yanayotengeneza simu, madini yanayotengeneza betri, madini yanayotengeneza injini za jet, madini yanayotengeneza yani kila kitu tunachoweza kukiongea huko kwao. Nini asilimia kubwa karibia zaidi ya 50% malighafi hizi zinapatikana Afrika.
Kutoka Afrika. Sawa.
Kwa ndio maana sasa mashirika haya ya habari haya hutoa habari ambazo hazina ukweli na kuipaka matope Afrika. Mimi mtanisamee, huwa naita mashirika ya habari ya kigaidi. Umeona? Yani huwa yanatoa habari ambazo sio za kweli na kuipaka matope Afrika kwamba viongozi wake wa Afrika ni wabadhirifu na wao ndio wamesababisha hali ngumu za maisha barani Afrika. Hiyo ni kitu cha kwanza watu waweze kujua. Yaani kuwapaka matope viongozi wetu wa Afrika kuwa hawa viongozi ni wabadhirifu na hawa viongozi ndio wamesababisha hali ngumu ya maisha barani Afrika. Hii ni kutokana na vyombo vya habari vya kimagharibi. Raia wa nchi za magharibi hawalioni tatizo la unyonyaji wa serikali zao unaofanywa na serikali zao kwa nchi za Kiafrika. Wanashindwa kutambua kwamba wanachotumia ni sawa na kuamrisha vifo vya mamilioni ya watu wa Afrika kila mwaka. Lakini vyombo hivi vitakuwa viko bize kuwaelezea na kuwapaka matope viongozi wetu wa Afrika kuwa Afrika inakuwa hivyo kwa sababu mna viongozi wapumbavu, mna viongozi ambao ni wajinga, viongozi ambao ni wabadhirifu, viongozi wala rushwa. Okay, mimi naweza kusema sawa, hatukatai hilo sana, lakini hivi ukiangalia viongozi wa Afrika na viongozi wa mataifa mengine utakuja kugundua wala rushwa hasa ni wapi. Je, wale wana uwezo wa kutunyoshea sisi vidole? Hapana. Ile sisi ndio tunatakiwa tuwanyoshee wao kwanza vidole. Na ukumbuke, by the way, Afrika hakuna mahali popote Afrika imewahi kukaa hawa viongozi wa Afrika wakakaa wakapanga kwenda kuvamia taifa fulani nje ya Afrika. Uliwahi kuona imewahi kutokea lini hiyo? Deo, umewahi kuona imewahi kutokea lini?
Hapana.
Yaani viongozi wa Afrika wakae waseme sasa tunaenda kuvamia taifa fulani, labda India kule.
Haijai kutokea mwalimu.
Haijawahi kutokea.
Yaani sijai kusikia hata kwenye historia mwalimu.
Ndio.
Haipo, bali wao wanatushirikisha kupigana vita ambavyo wameanzisha wao.
Lakini ndio havituhusu. Ndio. Na kwa sababu sasa unakuta huko vita vimekuwa ni vigumu, ndio maana wanakuja kutuomba msaada huko. Lakini wao pia wamewahi kufanya hivyo, kuja kutuvamia Afrika, tukianza na hiyo Berlin Conference, kwa sababu waliingia huko na vita.
Mikakati yao walipangia hapo.
Umeona mikakati yao kuja kuvamia vita na kuua watu wengi, lakini sisi hatujawahi kufanya hivyo.
Sawa. Haiwezekani.
Lakini bado vyombo hivi vinataka kutuhakikishia, hivi vyombo vya habari vya kimagharibi kutuhakikishia kuwa viongozi wetu hawafai, viongozi wetu ndio wamesababisha sisi tuwe na maisha magumu. Hivi hawa viongozi wangeachwa, wasiingiliwe, wasipangiwe na kwamba maana ujue ni mifumo Imetengenezwa.
Ndio.
Nataka nimwambie mtu aweze kuelewa.
Sawa.
Hii ni mifumo imetengenezwa ya Afrika kuwategemea wao, na viongozi wanapokuja kuingia wanakuta mifumo hiyo iko tayari, alafu mwisho wa siku wanakuambia sasa, usipofuata hiki tutakunyima hiki, kwa sababu ni mifumo imetengenezwa.
Mfumo. Sawa.
Kwa watu ili waweze kulielewa. Unaweza ukaanza tu kuwatukana viongozi wako kwa sababu tu ya vyombo vya habari vya magharibi.
Sawa.
Ndio maana nimekuambia utanisamee, mimi naita ni vyombo vya habari vya kigaidi vinataka kutuchonganisha nini wa Afrika.
Sawa. Sawa.
Sasa ukweli ni kwamba walaji kutoka nchi za magharibi na utajiri walionao unatokana na vifo vya raia wa mataifa ya Afrika ambao wanakufa kwa idadi kubwa kutokana na mfumo wa kikatili uliopo kati ya magharibi na Afrika. Ndio nimeongea hapa kuhusiana na swala la mfumo.
Sawa.
Hali hizi za kimaskini na magonjwa zingeweza kurekebishwa kirahisi kama hawa Waafrika wangeachwa waweze kusimamia utajiri wao. Je, watumiaji hawa wa magharibi hawawajibiki na vifo hivyo? Wanawajibika.
Sawa.
Umeona? Lakini ningesema ndio, wao na serikali zao wanawajibika moja kwa moja. Hakuna uhalali wa kutumia rasilimali ya Waafrika kwa faida zao binafsi, jambo ambalo limesababisha umaskini wa kutisha na maisha magumu kwa wananchi kutoka Afrika.
Sawa.
Kwa hii yote ni taarifa, kwa sababu tumepewa, tumekaririshwa taarifa. Ndio maana siku ile unaona hata tulipomaliza hapa kipindi kuna watu walikuwa wanaongea wanasema sisi tulikuwa tunaambiwa kuwa Gaddafi yule mtu mmoja alisema kuwa anakunywa damu za watu.
Ni gaidi, dikteta
Alafu eti wazee wale ambao wamefika miaka 60 anawachukulia kwenye tipa anaenda na wamwagia baharini.
baharini.
Umeona? Ni taarifa tu hizo wamezipata.
Na zilituingia kweli mwalimu.
Tuliwahi kuambiwa kuwa Idi Amin naye alikuwa anachukua nini vilema wote anataka kusafisha nchi anaenda kuwamwagia ziwani, wanaliwa na mamba.
Vilema ziwani.
Lakini ukienda ukifuatilia sio kweli, habari hiyo sio ya ukweli. Tukaambiwa Idi Amin huyu yes.
Hivi si hata mwalimu nyimbo ziliimbwa?
Sasa zile ni nini? Ni zitakuwa ni vitengo vile vya propaganda kwenye vita kufanya watu waendelee kumchukia huyo bwana.
Ah, sijui nakwambia mwalimu kumchukia Idi Amin.
Yes, lakini ukweli unakuwa sio hivyo. Tukaambiwa Idi Amin alikuwa anachukua mioyo ya wamama anakula, ndio anakula anaweka amejaza kwenye friji kule.
Jamani.
Umeona? Na
Kweli kwa akili ya kawaida mwalimu, kweli hivi kweli mimi uje kuniambia hivyo alafu nishindwe kufanya utafiti?
Sasa utafanyaje utafiti kwa sababu ni taarifa umepewa.
Taarifa hiyo inakuharibu akili yako mpaka unachanganyikiwa kabisa.
Taarifa umepewa. The same kama Yes. The same kama kwa Colonel Muammar Gaddafi. Ndio maana unaona Ibrahim Traore alipiga marufuku vyombo vya habari vya magharibi kutangaza habari za taifa lake. Alisema vikitaka vije vichukue taarifa kutoka kwenye chombo cha serikali. Ndio tunaweza tukawapa taarifa ambazo sisi tunawapa taarifa za ukweli, sio hizi taarifa za ajabu ajabu. Sasa je, hali hii kwa lugha halisi huwa inaitwa ni wizi. Lakini wengi wa watumiaji wa habari kutoka nchi za magharibi hawajalazimika kujiona kwa nuru hiyo, kwa kuwa wanahudumiwa vyema na vyombo vya habari wanavyoviamini.
Sawa.
Na vyombo hivyo vya habari vimewalisha kwa mafanikio kwa muda mrefu, wakiwaelezea tu upande mmoja wa habari.
Sawa.
Hakuna kitu kinachoumiza kama Afrika kuonyeshwa kuwa inakufa kwa njaa kwa vile nchi zao zina watu wengi na magonjwa. Hakuna kitu kinaumiza kama hicho, kwa sababu kumbuka, nchi zetu pamoja na kuwa na population kubwa, lakini bado tuna ardhi kubwa ambayo tunaweza kulima mpaka tukawauzia na Ulaya, tukauza chakula Marekani, tukauza chakula mpaka huku Asia.
Sawa.
Lakini tu ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya taarifa. Hakuna mtu yeyote katika nchi za magharibi anayeweza kujisikia mwenye hatia kwa wale wanaokufa kwa ukimwi kama wameambiwa uongo kwamba ugonjwa huo ulianzia Afrika na unaendelea kuwepo pale kwa sababu ya utamaduni mbaya wa Waafrika wa kula nyani na kuoa wake wengi. Ndiyo maana yake.
Sawa.
Umeona? Lakini hii si kweli. Ukimwi ulianzishwa kwenye taifa mojawapo huko nchi za magharibi na kusambazwa na shirika fulani hivi la afya huku barani Afrika.
Sawa.
Kwa hiyo tatizo tunaambiwa ukimwi upo Afrika kwa sababu ya Waafrika tabia mojawapo mbaya ni kula nyani.
Cha kwanza hicho.
Alafu cha kwanza na cha pili ni kwa sababu wanaoa wake wengi. Ndio maana sasa ni vitu mimi Kuuliza hapa Bwana Deogratias Festo, na sijui kama ulinijibu, labda unijibu leo.
Tena mwalimu,
Neno ukimwi ni upungufu wa kinga mwilini, si ndio?
ni kweli, ni kweli kabisa, wa kinga mwilini.
Upungufu wa nini? Wa kinga mwilini.
Sawa.
Sasa mtu kinga zikipungua mwilini anatakiwa afanye nini? Si ale vyakula vya kubusti kinga za mwili. Ndio maana yake achukue tangawizi, achukue nini magimbi, ale mihogo vizuri, ale na vile vyakula vya kuongeza kubusti kinga za mwili, nazi hizi ili kinga zifanye nini?
Kinga zipate nguvu.
Lakini inakuwaje? How comes huyu mtu ana ukimwi alafu ule upungufu wa kinga mwilini anaendaje kumwambukiza mpenzi wake? Kwa tukagundua hiki ni kitu kingine, hiyo sio ukimwi tunaoambiwa huu, hili ni jambo lingine. Umeona? Kwa hiyo ndio maana yake, kwa tukaambiwa tuna tabia hizo. Umeona? Ndio sababu sasa tunakufa.
Kuoa wake wengi hatari
Wa Afrika, yes, tukaambiwa Afrika ni wazinifu sana, lakini ukijaribu kuangalia uzinifu wa Afrika haujafikia nchi za magharibi ambao wao wameamua kuoana wao kwa wao.
sana. Ni kweli mwalimu.
Na mimi nampongeza sana Donald Trump, amesema jinsia anazozitambua ni mbili, ni mume na mke.
Ni mbili, ke na me.
Alafu ameweka sheria ikuta wanaume kwa wanaume mnabusiana hadharani, hiyo ni kesi.
Ehe.
Alafu amesema na hizi movies, unajua kuna zile movies zinatokaga kwenye hizi platform za Netflix hizi, lazima mle ndani wanaweka maudhui ya ushoga. Amesema na zenyewe madirector watapigwa faini hizo movie. Umeona? Kwa amesema taifa lile la Marekani analirudisha sasa kwenye misingi ya kibiblia. Ndicho alichokiongea Donald Trump. Ndio maana unaona sasa watu huku ulimwenguni wamechangamka. Sasa watumiaji wa habari kutoka magharibi wamelishwa kasumba za uongo kwamba Afrika watu wake wanakufa kwa ajili ya ukame.
Sawa.
Lakini haya mashirika ambayo sasa Rais Trump wa Marekani anayaita watoa habari bandia. Ukumbuke Trump naye anapingana nayo sana haya mashirika. Kumbuka Donald Trump sio Mwafrika huyu.
Sawa.
Huyu ni kwa sasa ni rais mteule wa Marekani. Lakini anapingana nayo, anawaita watoa habari bandia, fake news. Hayaambii yani haya mashirika hayawaambii ukweli ni kwamba wao pia wanahusika na njaa Afrika. Unanielewa? Mashirika yao yameharibu mbegu za Afrika kwa kuleta mbegu bandia ambazo ni ghali na hazistahimili ukame kabisa, hali ya ukame maeneo fulani katika hili bara la Afrika.
Sawa.
Lakini hawasemi ukweli. Lakini ukweli huu hawawaambii, hivyo dhamiri zao bila shaka zinaridhika kwa kiasi fulani pale vyombo vya habari vinavyotangaza hadharani mamilioni ya dola ambayo nchi za magharibi huipatia Afrika katika janga la njaa. Wengi wa raia kutoka nchi za magharibi, kutokana na kulishwa taarifa za uongo, wanapatwa na hasira wanaposikia kwamba nchi zao zinawafutia deni wa Afrika, ingawa hakuna hata mojawapo ya ahadi hizo hutimizwa. Lakini raia hawa wanachukizwa wanapoona kwamba Afrika haifanyi chochote isipokuwa kuketi na kungoja misaada kutoka kwao.
Sawa.
Yani hiyo wanakasirika, lakini ukweli ni kuwa taarifa hawaambiwi taarifa sahihi ya haya mambo yanayoendelea, na wanaona kwamba matatizo ya Waafrika yanasababishwa na viongozi wasio na maadili wa Afrika. Umeona, wasio na elimu na watu wavivu ambao wanapaswa kuongeza jitihada za uzalishaji wa chakula angalau kwa upande wao. Kumbuka, narudi pale pale, kama simba angeeleza upande wake wa kisa, hata hivyo maana yake hiyo habari ingekuwa inamfeva nani? Mwindaji tu.
Ndio.
Lakini sasa hata hivyo, wengi wa watumiaji hawa kutoka nchi za Ulaya huko na magharibi wangetambua kwamba kungekuwa na nzi katika nyuso zao huko magharibi na kugombania chakula katika taka kama nchi za magharibi zisingekuwa zimeshika utajiri wa mali asili za Afrika. So umenielewa pointi niliyoiongea?
Ndio mwalimu.
Umenielewa vizuri?
Ndio.
Kuwa kama wangeambiwa ukweli kuwa kama nchi zao hizo za magharibi zisingekuwa zimeshika utajiri wa Afrika, maana yake hizi picha tunazoziona za watoto wa Afrika kuna nzi usoni na wanagombania chakula, wao ndo wangekuwa kwenye hali hiyo. Lakini hivi vyombo vya habari haviwaambii ukweli, ni kwa sababu wao wameshika nini? Wameshika utajiri na mali asili ya nini?
Ya Afrika.
Ya Afrika. Sasa uporaji huu wa mali za Waafrika unafanya maisha yao kuwa mazuri.
Sawa.
Na kuboresha huduma za kila namna katika jamii zao.
Sawa.
Kumbuka raia kutoka katika nchi za magharibi wangetambua ukweli huu, huenda wangehisi hatia kwa kiasi fulani kwamba utumiaji wao wa juu wa rasilimali kutoka Afrika unahatarisha ardhi ya Afrika na wakazi wake. Misitu ya mvua inaharibiwa, wanyama wa mwitu wanawindwa kupita kiasi, akiba ya samaki inapungua na uchimbaji wa madini unaendelea kuharibu uwanda wa nchi. Pia kwa hakika kama kumbuka Simba angeeleza upande wake wa kisa, huenda sauti zaidi zingepazwa kuyataka mashirika kutoka nchi za magharibi kuheshimu sheria za haki miliki kuhusiana na kazi za sanaa za Afrika zilizochukuliwa kutoka katika bara hili na zinaendelea kutunzwa katika nyumba zao na makumbusho na zile za watu binafsi pia. Kumbuka kazi za sanaa kutoka Afrika.
Kutoka Afrika.
Yes, leo hii ndo unaona baadhi ya nchi kwa sababu wameona tayari huku kuna Urusi ameinuka na Waafrika wanamuelewa zaidi Urusi kwa sababu sio mnyonyaji.
Tumemuelewa.
Urusi hajawahi kulinyonya bara la Afrika. Urusi hajawahi kuendesha biashara ya utumwa Afrika. Urusi hajawahi kuendesha ukoloni Afrika. Urusi hajawahi pia kuua mama zetu, kubaka mama zetu, kuwalawiti mababu zetu. Hajawahi kufanya hicho. Sasa Waafrika kwa sababu wameelewa huyu sio mnyonyaji na wameanza kumgeukia, Tunaanza kumkimbilia.
Tumkimbilie yule.
Ndio unaona hasa baadhi ya mataifa ya magharibi yanaanza kurudisha sasa vile vitu walivyoviiba.
Na yenyewe anainuka kale ka upendo kale,
Wanaonyesha upendo, lakini yes, upendo.
upendo wa danganya toto. Wale nimechomekea tu mwalimu hapo, lakini katika nimeongea hivyo kwa sababu ya vile ambavyo umezungumza namna ambavyo nchi za kimagharibi na nchi ambazo hazitakii mema bara la Afrika, ndio maana nikaamua kuchomekea hapo kwamba katika maelezo yako yote hayo ina maana kwamba hata ule upendo ambao wanajaribu kurudisha, nafikiri unakuwa sio ule upendo wa dhati kabisa kwamba tumerudisha upendo kwa ndugu zetu, kwa sababu kama walifanya vile alafu tunaona Urusi tuseme tumemgeukia yeye, halafu anatokea mtu ambaye alitunyonya ama alinyonya babu zetu, ndugu zetu, kuua, sijui kubaka, kula witi, anajaribu kurudisha.
Yes, ndio. Afrika, yes. Yes, kabisa. Wa kweli. Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Sasa lazima tuweze kujaji na kuuliza kwa nini kafanya hivi.
Yes. Ndio.
Tuna maswali ya kuuliza mwalimu.
Maswali ya kuuliza kabisa, kwa sababu mtu anayekupenda, ndio maana siku zote nilikuwa nasema kuwa kama nchi za magharibi zingekuwa zinatupenda sana, wangeturuhusu tufanye ya kwetu, alafu wao waje tufanye nao biashara.
Ndio, ndio. Na hawapendi kabisa
Maneno ambayo hata kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa nakumbuka Rais wa Kongo Felix Tshisekedi aliwaambia, akasema hatuhitaji unyonyaji, tunachohitaji njooni tufanye biashara.
Tufanye biashara.
Nakumbuka hata hapo Burkina Faso Ibrahim Traore aliwaambia mimi siwaondoi, muondoke, si no, nachokitaka tufanye biashara. Uwezo kaniambia leo hii wewe, mimi kila kitu niwe nakufanyia wewe. Umeona, kwa ndo huo upendo sasa ulikuwa unaonyesha upendo wa danganya toto.
Alafu kwenye ardhi yangu.
Na ukarimu wa Afrika ndio umetufikisha hapo.
Wadanganya toto hiyo.
Unajua Waafrika ni wakarimu sana, ndio matokeo yake haya.
Ni wakarimu sana.
Sasa ukiangalia kama taifa kama la Urusi, hata hiyo kukabiliana na magaidi, kwa sababu yule akikwambia anakuja kudili na magaidi anadili nao perpendicular, yani sio ile danganya toto bila kupepesa macho, yani anadili nao vizuri.
Bila kupepesa macho.
Ndio maana unaona Burkina Faso imesimama, kwa sababu ilikuwa inasumbuliwa na makundi ya kigaidi mpaka watoto hawalali ndani ya nyumba zao au nini, watoto hawaendi shule usiku, wanaenda mapolini kulala, asubuhi ndo wanarudi ndani, kwa sababu you never know kundi la kigaidi litapita saa ngapi huko kuua watu na nini hapo Burkina Faso. Sasa Putin akasema, sasa kijana, nimekuelewa, kwa hiyo ngoja tudili sasa na makundi ya kigaidi, na amedili nayo perpendicular. Umeelewa? Yes. Sasa na sasa katika swala hili la habari, kwa hakika kabisa kuwa unaona nchi kama Tanzania ambazo kwa sasa hazionekani sana katika habari kwa sababu ya kutokuwa na habari mbaya ya kutangazwa.
Mwalimu endelea. Sawa.
So umenielewa hiyo pointi? Nchi kama Tanzania huwezi ukaiona sana kwenye habari sana kwa sababu haina habari mbaya za kutangaza.
Ni kweli. Ni kweli, ni kweli.
Sasa zingetokea na kufanya ulimwengu uketi na kujua ukuu walionao. Kumbuka narudi pale pale, kama Simba angeeleza upande wake wa hadithi, Bila shaka Waafrika wangeanza tena kuona fahari, wangeachana na desturi za kuwapa watoto wao majina ya watu wa Ulaya na badala yake kutumia majina yao ya asilia. Na bila shaka wangeanza kuona thamani katika vitu vya Kiafrika badala ya wakati wote kuamini kwamba kitu chochote kinachotoka nchi za nje ni bora kuliko kitu kinachotokea Afrika. Kwa hiyo tumekuwa tunajidharau kwa namna hiyo, tumekuwa tukijikataa kwa namna hiyo. Kumbuka mabadiliko haya yote ingebidi yaanzie kwanza kwa uongozi wa Afrika, na ikiwa hawataondoa vichwa vyao mchangani na kuamka kutoka usingizini, basi kile ambacho nchi za magharibi zitasambaza duniani kote ni kulidhalilisha bara la Afrika. Umeona, na wapo viongozi wetu wa Afrika wanaongeaga na huwa wanasema, lakini sasa kumbuka ni mifumo, ndugu yangu. Wamekutana na nini?
Mfumo lazima uendelee nayo.
Na mifumo. Ehe, umeona, lazima uendane nayo. Sasa hatuelewi utendaji wa viongozi wengi wa Afrika. Kila siku wanaaibishwa na viongozi kutoka nchi za magharibi. Wanapewa amri na kuonywa kwa kila jambo, hata katika masuala ya kitaifa, kana kwamba bado nchi hizi ni makoloni yao. Wanadhalilishwa na kutukanwa tena kwa hasira pamoja na dharau na viongozi wa serikali kutoka nchi hizi za magharibi. Kwa hiyo hii ndio adha tunayoipitia kwa viongozi wetu kuweza kudhalilishwa na hawa watu kutokea huko. Sasa kumbuka hawa mabeberu wamejiwekea sheria ambazo tangu miaka hiyo 1884 ambayo since hiyo Berlin Conference.
Berlin Conference.
Yes, wamejiwekea sheria ambazo zinalinda maslahi yao Afrika kwa kitu kiitwacho demokrasia. Naomba hapa watu wanisikilize vizuri. Wamejiwekea sheria ambazo zinalinda maslahi yao Afrika kwa kitu kinachojulikana kama demokrasia. Je, wameshindwa kwamba kujua au wameshindwa kutambua kwamba demokrasia kwa nchi za magharibi ni kuwagawa na kuleta fujo na ghasia huku barani Afrika katika mataifa yetu haya. Yaani demokrasia. Chukulia mfano, nikupe mfano.
Sawa.
Chaguzi mfano za Tanzania labda na Uganda, mabeberu huwa wanaweka vibaraka wao, na wale vibaraka wanaposhindwa kwenye uchaguzi huwa wanalalamika na kudai kwamba uchaguzi haukuwa halali. Kwa misingi ipi sasa? Yaani uchaguzi haukuwa halali kwa misingi ipi? Lakini kumbuka, hao ukiwaangalia ndani unakuja kugundua ni watu wana nia ovu na mataifa yetu haya, ambapo sasa hawa ambao ni vibaraka wao wamewaweka pale waweze pale na wao, alafu wakishashindwa tu kwenye uchaguzi wanakuja kusema uchaguzi haukuwa huru na haki.
Ulikuwa.
Kwa misingi ipi? Yaani haukuwa huru na haki kivipi wakati watu tumepiga kura?
Tupe sababu.
Umeona?
Tumepiga kura zetu.
Tumepiga kura zetu, haukuwa huru na haki kwa misingi ipi?
Au ninyi ndio mlitusimamia kama raia kupiga kura.
Umeona? Ndo hapo sasa. Kumbuka, kwa wale ambao wamefuatilia uchaguzi wa Marekani wanafahamu kwamba Rais Trump alishinda uchaguzi kipindi kile ambacho wakati anagombea muhula wa pili, sio wakati huu, ule muhula wa pili wakati anagombea pale alishinda uchaguzi, lakini mbinu zikatumika kuharibu uchaguzi huo ili zile zikamuweka sasa rais ambaye anamaliza muda wake, ambaye angetimiza matakwa ya watu fulani ambao walitaka kuanzisha mifumo fulani ya mabavu duniani.
Sawa. Sawa.
Unaona, ndio maana sasa unaona vita huku, kuna vita pale, kuna vita hapa, lakini walimjua kabisa Donald Trump kuwa huyu sio mtu wa kuendekeza vita.
Sawa.
Na sasa hivi unajua, by the way, kuwa Zelensky ameruhusiwa sasa atumie makombora ya Taurusi kutokea Ujerumani, yale ya kupiga kilomita 400, atumie makombora ya Storm Shadow kutokea Uingereza, atumie ATACMS na HIMARS alizopewa na Marekani, azitumie sasa kupiga ndani ya maeneo ya Urusi, kwa sababu tunakumbuka walikuwa wamemwekea vikwazo. Hili jambo Donald Trump amelilaumu sana.
Kwa ameruhusiwa.
Ameruhusiwa. Maana ndo hot news iliyoko sasa huko, yani ndo breaking news iliyoko. Kwa watu wa Ulaya hawakubaliani kabisa na Donald Trump. Yani maana Trump yeye amesema hivi vita nataka viishe haraka. Umeona, nataka viishe. Sasa vinaishaje? Inabidi Trump Vladimir Putin apewe yale majimbo matano kule Ukraine. Sasa hii inawakera watu wa Ulaya pamoja na uongozi ulioko sasa hivi Marekani. Kwa ina maana hii kazi yote tuliyoifanya miaka mitatu ya kusapoti tumefanya bure. Maana yake hii ni kumpa kifua nani? Vladimir Putin.
Lakini ya Trump anakuambia sitaki vita viendelee. Kwa ndio maana sasa, kwa sababu kumbuke nini utawala ulioko sasa hivi madarakani, kwa sababu Trump baada ya kuapishwa tarehe 20 ndo atakuwa sasa rais.
Atakuwa rais rasmi teule, nasubiriwa kuapishwa tu.
Yes, maana kwa sasa ni rais mteule. Sio rasmi. Yes. Bado taifa la Marekani linaongozwa na Joe Biden. Kwa hiyo Rais Joe Biden anachokifanya sasa ni kufanya nini?
Sawa.
Ni kujaribu kufanya kwa haraka yale aliyomwahidi Zelensky ili atakapoingia Donald Trump yasinini. Kwa Trump wanamjua kuwa huyu hapendi vurugu, hapendi vita. Na Rais Trump mara kadhaa alikuwa akipinga serikali ya dunia na hata akachukua hatua ya kuiondoa Marekani katika klabu ya Paris ambayo inatumia sera za uongo kuhusu ubadilikaji wa hali ya hewa kama njia ya kuleta serikali ya dunia kwa pamoja.
Sawa.
Kwa hiyo alikuwa ni nani? Huyu ni Donald Trump. Lakini nchi za magharibi zinapaswa kukaa na kuangalia mfumo wa siasa ambao hautaruhusu kuingiliwa katika taratibu zake za kuendesha nchi zao. Maana yake itakuwa ni busara kuanzisha utaratibu kama ule wa Libya ambao haikuwa rahisi mabeberu kuingilia mambo ya ndani ya Libya kwa kupenyeza vibaraka wao kwa kisingizio cha demokrasia. Lakini unaona mpaka ilipofika ikuja kufika hapo hiyo miaka baada ya 43 walifaulu kupenyeza pale. Ndio maana unaona baadaye wakaanza kusema Libya haina nini? Haina demokrasia.
Haina demokrasia.
Kwa hiyo inabidi sasa sisi tuje tuwasaidie watu wa Libya kupata demokrasia. Naenda kaangalia demokrasia iliyoko pale Libya. Amani ni kitu cha Yes, amani ni kitu cha msingi sana.
Ndio walikuwa wanaitaka hiyo demokrasia.
Mtu yeyote anayetaka kuanza kuleta vurugu, wanasikia kauli za vijana fulani wasiokuwa na mimi nasema kidogo, ambao akili zao sijui zikoje, wanasema ni wanasemaje? Wanasema ni
Ipi mwalimu?
na kuna kauli moja wanaitumia ya vijana.
Ya vijana. Sawa.
Yes, nafikiri wanasema bora kula nyasi. Sijui unaikumbuka hiyo kauli, nashindwa kuiweka vizuri.
Sio kusema bora nyama sijui vitani kuliko nini sijui amani. Kama hicho yani.
Ya walisema
Yaani bora ule nyama vitani.
no, ni bora yani bora ule nyasi, nafikiri kitu kama hicho vitani kuliko kula nyama mahali pasipokuwa na amani. Umeona? Sasa ukiwauliza amani mnayotaka ni ya namna gani, wao wenyewe hawajui kuwa kuna watu tu wachache ambao wanataka kuwatumia wao kwa maslahi yao binafsi.
Ogopa sana mwalimu. Tutakimbizana hapa mwalimu. Ni hatari sana.
Naomba samahani ni mnukuu aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, John Pombe Joseph Magufuli. Aliwahi kusema hivi, mtu anayekuambia twende tukaandamane, mwambie atangulize yeye familia yake pale mbele, alafu ndio mje, kwa sababu hawa wanawataka nyinyi watoto wa masikini mwende mkaandamane, mvunjwe miguu, alafu wao saizi watoto wao wamewapeleka wapi?
Uko nje.
Huko nje Ulaya. Si unaona? Sasa Waafrika wameshindwa kujifunza kutoka katika historia kwamba nchi za magharibi wanahitaji lugha ya nguvu au utumiaji wa nguvu ili kuleta mabadiliko katika bara la Afrika. Kwa hiyo njia pekee ya kuwashinda hawa watu wa magharibi ni kujifunza jinsi hawa mafia wanavyotembea na kukutana nao njia panda ukiwa katika nafasi yenye nguvu zaidi. Waafrika wana tatizo moja, kutokuwa na umoja na kuchukiana. Ndilo tatizo la Afrika. Hii ni kinyume na serikali za magharibi. Wanapendana na kufanya kazi kwa mshikamano na kwa moyo mmoja.
Hicho kitu sisi hatuna.
Hicho kitu sisi hatuna. Ndilo tatizo linalotusumbua sisi. Kumbuka wakati Colonel Muammar Gaddafi alipowatishia kuunganisha Afrika na kuwa na sarafu moja, walishirikiana kumuua. Ndiyo, ukumbuke hilo jambo. Na hata hawafungamani, yani hata hawaingiliani, lakini kwenye swala hili walishirikiana kumuua. Hii ilifanya kazi kwa sababu ya udhaifu wa Afrika. Mnawezaje kuruhusu watu kutoka nje ya Afrika wanakuja kumvamia kiongozi wa Afrika na kumuua? Nakumbuka kipindi kile ni watu watatu nafikiri, alikuwepo Paul Kagame ambaye yeye alimuita Gaddafi akamwambia toka huko kwa sababu hawa wanaona wamekusudia kukuua, njoo Rwanda. Lakini Gaddafi alisema mimi ni Libya na damu yangu itamwagikia Libya.
Libya.
Mtu wa pili alikuwa ni mzee Mugabe.
Mugabe naye alimuita, lakini hivyo. Lakini baada ya kuuawa, tutakumbuka aliyekuwa waziri wa mambo ya nje wakati huo Tanzania, kwa sasa ni nani, hayati Bernard Membe, alilaani sana kile kitendo. Yaani nilikuwa namuona kwa sababu kipindi kile alikuwa anaongea TBC wakati wamemuua tu Gaddafi. Yaani aliongea kwa uchungu sana. Sema kwa nini waje watuvamie, waje wamuue kiongozi Afrika? Kwa nini yani? Yaani unaona kabisa ni mtu anaongea yani kwa uchungu kutokea ndani.
Toka ndani.
Hata hivyo uongozi wa Afrika kipindi hicho ulishindwa kuelewa ajenda ya serikali za mafia wa magharibi, kwa sababu kuuawa kwa Muammar Gaddafi kulilirudisha nyuma bara la Afrika kwa miaka 50 nyuma. Yaani tulipiga hatua 50 kurudi nyuma. Umeona?
Mingi.
Mingi sana, kwa sababu mafanikio ambayo yalikuwa yamefikiwa katika umoja wa kiuchumi wa bara la Afrika yamesimamishwa. Lakini Gaddafi alikuwa mtu aliyeipatia Afrika fedha na kulipia ankara za Umoja wa Afrika AU. Huyu mwana wa Afrika alivyouawa kikatili inaacha maswali mengi. Ni mtu ambaye angeweza kuitoa Afrika katika utumwa wa umasikini, na mpango huu alikuwa nao. Ndio maana nakumbuka alisema tuunganishe Afrika, liache kuwa bara, iwe ni nchi, alafu tutengeneze majimbo kama Marekani walivyofanya.
Ndio. Nchi moja.
Maana Marekani ile ni United States of America na huku ingekuwa ni United States of Africa.
Amerika.
Kwa Gaddafi sasa huyu ndiye pia aliyeipatia Afrika satellite ya kwanza kabisa na kuleta mapambazuko ya zama za mawasiliano barani Afrika. Lakini viongozi wa Afrika walikuwa wameketi wakiangalia vyombo vya habari vya nchi za magharibi vikishambulia vikali Afrika, na matokeo yake watu weusi wote wakawa wanaonekana machoni pa watu wote wa dunia kuwa kama hatuna akili. Yes, kwa sababu hatuna chombo ambacho yalikuwa ni maono pia ya Colonel Muammar Gaddafi. Tuwe na chombo ambacho chombo hichi kitaripoti mazuri ya Afrika, kitakachopinga unyanyasaji wa watu kutoka nje ya Afrika wanaokuja kuleta, lakini hilo likawa halifanyi nini, haliruhusiwi. Na hivi vyombo vya habari hivi vya magharibi vinahitaji kukabiliwa na nguvu, ikiwemo kupiga marufuku mashirika yote yanayofanya kashfa yaliyopo Afrika. Na nataka mtu anielewe hapa.
Sawa.
Nikupe mfano mmoja.
Ndio.
Wakati satellite ya Murdoch iliyokuwa imeibeba televisheni ya BBC iliyokuwa inatoa habari za kashfa juu ya watu wa China, ilikuwa inatoa kashfa juu ya watu wa China. Serikali ya China ilichukua hatua na Murdoch akaifukuza BBC nchini China. Umeona? Lakini Afrika daima kuna kashfa daima zikiwaita viongozi wetu madikteta, kama vile rais wa Equatorial Guinea anaitwa Obiang Nguema Mbasogo, unamfahamu? Anaitwa Teodoro Obiang Nguema Mbasogo, Guinea, Equatorial Guinea ya huyu mtaalamu nani huyu nani?
Equatorial Guinea. Huyu nani?
Baltazari. Yes. Sasa rais wake amekaa pale madarakani muda mrefu.
Rais wake sawa, walimala wewe.
Hivi vyombo kutoka nje vina mkashifu kuwa huyu ni dikteta.
Shakuwa maarufu tena.
Lakini kumbuka rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni ambaye naye anakashifiwa kuwa ni dikteta kwa sababu amekaa madarakani muda mrefu.
Sawa.
Lakini tuna kiongozi Ibrahim Traore na ambaye naye wanawaita hawa ni viongozi wa nini, magaidi.
Sawa.
Hivi ni vyombo vya habari kutoka nje vinakashifu viongozi wetu, na sisi tupo tunaangalia tu, na sisi tena tuna support.
Tunaangalia tu.
Yani mfano kama ukiona maandamano Uganda unasema wamtoe kabisa huyo mzee ni gaidi huyo dikteta, lakini hii tumeitoa wapi?
Jamani. Alafu tunaosema ni sisi hapa.
Ndio tunaosema ni sisi.
Ni sisi ya Kiafrika, wa Afrika ndio tunasema hivyo.
Yes. Yes, wa Afrika ndio tunaongea hivi.
Ehe.
Lakini tukumbuke hizi taarifa tumezitoa wapi kama hazikutoka kwenye vyombo vya habari vya Okay, huyu sio Gaddafi, nani?
Ehe. Sawa. Wala sio vya ndani mwalimu.
Yoweri Kaguta Museveni ameanza kutawala Uganda tangu mwaka gani? 1600 900
979. Si ndio mwalimu? Ama 80?
No, 86. Kwa sababu 1982 ndo aliingia msituni kwanza kupigana.
86. Yes, ndio aliingia msituni baada ile vita ya Uganda ile.
Yes, yes, ya Uganda. Kwa hiyo 1986 ndo ameanza kutawala.
Aha.
Ukipiga mahesabu mpaka leo unakuja kugundua kuwa ni miaka karibia 40, si ndio?
86. 37, 38 huko. Si ndio mwalimu?
37, 30. Haya, okay, tufanye ametawala miaka 40, si ndio?
Miaka 40.
Okay, nikuulize swali.
Mm.
Tumezika juzi juzi tu hapa Queen Elizabeth wa Uingereza wa pili.
Mm. Mm.
Aliitawala Uingereza miaka mingapi? Ni miaka 70.
Miaka mingi sana mwalimu, kwa heshima ametawala miaka 70 hapo.
Na amezikwa kwa heshima na viongozi miaka 70 na viongozi mbalimbali kutoka duniani wameenda kuhudhuria yale mazishi ya Queen Elizabeth aliyekuwa ni malkia wa Uingereza.
Mm-hmm. Mm. Ndio
Ulisikia chombo gani kikiongea kuwa huyu dikteta aliyetawala miaka 70 Uingereza ameondoka duniani?
dikteta.
Chombo gani ulikisikia?
Hapana.
Si unaona sasa?
Mm.
Lakini ukweli ni kuwa Queen Elizabeth alikuwa anakubalika na kila mtu.
Na aliingia msituni kweli mwalimu, si unaona hapo?
Ndio.
Aliingia msituni, toa nchi vitani, sasa hivi na amani, safi kabisa.
Yes, akaitoa nchi wapi? Yes, vitani. Yoweri Kaguta Museveni. Si umeona Yoweri Kaguta Museveni is Ugandan politician and military officer who is the ninth and current president of Uganda since 1986.
Yes.
Si ndio?
Mm-hmm.
Ndio hiyo sasa manake tangu mwaka huu 38.
Miaka 38 kwa kutoka huko tangu alipoichukua Uganda kwa mpaka sasa ni miaka 38 inakimbilia 40.
Yes, ndio. 38. Yes. Ndio. Lakini bado tunaambiwa huyu tunatukaniwa kiongozi.
Mm.
Na angalia jamaa alivyo na misimamo.
Kwani mwalimu mpaka mtu aseme dikteta? Nini ambacho kinasababisha mpaka mtu anakuwa dikteta?
Ni kwa sababu sasa ya
Mm. Kwa sababu labda pengine raia wa Kiafrika waelewi mwalimu hicho kitu.
sasa ni kwa sababu ya taarifa.
Hizo taarifa kweli ya
Yes, taarifa umezipokea kutoka wapi? Maana lazima useme hivi.
Mm.
Tukumbuke hapa Kenya maandamano yaliyotokea yaliokuwa anasema Ruto must go.
Mm.
Yale maandamano yalikuwa yanaratibiwa na media tu.
Must go.
Na unakuta kwenye mtandao huu wa X ambao ulikuwa ni Twitter zamani.
Mm.
Mtandao wa X mimi nilikuwa naingia mara moja moja naangalia pale. Unakuta watu wanapiga hapo mkutano siku mbili wako hapo. Na ukiangalia idadi ya watu waliohudhuria ule mkutano, yani idadi inaenda 20,000 25,000. Ikishuka inashuka mpaka 8,000. Watu wako wanahudhuria huo mkutano.
Yaani hao wameshuka
Wanapanga ni namna gani ya kumuondoa nani?
Ruto.
Ruto. Si umeona? Ni taarifa ile iliyosambaa ile ndio ikapelekea hii.
Mm.
Sasa angalia wanawaita viongozi wetu madikteta, wapumbavu na viongozi. Ni kiongozi gani wa Afrika anayediriki kuwanyoshea vidole hawa watu?
Mm-mm.
Hakuna.
Ndio.
Sasa utatuzi wa tatizo hili ni kukutana nao angani katika namna wanayopenda, kuendesha mtandao wa televisheni wa Afrika yote. Ni gharama ndogo kama ikiendeshwa na serikali za nchi zote.
Mm.
Na kinachotakiwa kufanyika kwa sasa ni kuunganisha mitandao ya televisheni na kila nchi barani Afrika na kuanzisha shirika moja kubwa kwa Afrika nzima.
Sawa.
Na shirika hili jipya litatoa utangazaji katika lugha kuu kama Kifaransa, Kiingereza, Kihispania, Kireno, Kiarabu na Kiswahili. Yani hili shirika sasa lidili na hizo lugha, yani litoe habari kwa lugha hizo zote.
Mm. Mm. Sawa.
Unakumbuka wakati ule wa hotuba ya rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile kipindi ndo dunia imeingia kwenye corona.
Kwenye corona.
Unakumbuka ile hotuba ilitafsiriwa mpaka kwa Kiarabu, yani mpaka kwa Kihispania ikatafsiriwa, yani katika lugha zote ili watu waelewe.
Nakumbuka. Ili waielewe.
Wakawa wanashangaa, president huyu anaenda kupima mapapai corona.
Ilishangaza dunia mwalimu.
Anaenda kupima mbuzi, achukua sample za mbuzi.
Yaani nashangaa kweli dunia nzima tulikuwa tuna akili hiyo namna hiyo mwalimu.
Yes. Yes, umeona, iliwashangaza watu, lakini tafsiriwa katika lugha ya kila aina.
Akili ya ufahamu sana mwalimu.
Sasa inakuwaje hata hivi kichombo tukikianzisha habari zake zitoke katika lugha zote ili watu waweze kuelewa.
Sawa. Mm.
Kutakuwa pia na matangazo kwa lugha za asilia katika kila nchi kama inavyofanywa nchini Canada na Uingereza.
Mm. Mm-hmm.
Unajua nchini Uingereza wana 3BC World Service ambayo inabeba hizo sasa propaganda zote hizi za nini za kimafia hizi kwa Afrika na ulimwengu.
Mm. Sawa. Mm. Mm.
Wakati huo huo ina chaneli za ndani ndani ya nchi kama vile BBC, umeona West Midlands na BBC East Midlands ambazo sasa huwa zinatangaza taarifa zile za nini za ndani, kwa hiyo wananchi wanapata taarifa zile za ndani.
Mm. Mm-hmm. Mm. Sawa. Mm-hmm.
Lakini nchini Canada, shirika la utangazaji la Canada CBC lina matangazo kwa ulimwengu, hiyo ambayo ni World Service, na pia kila jimbo lina CBC inayotangaza habari kwa majimbo yale nchini wapi? Pale nchini Canada. Hivyo Umoja wa Nchi za Afrika hautapata hasara yoyote kwa kuwa na mtandao wa televisheni ya Afrika. Bara linatakiwa kutumia fursa ya teknolojia ya kidigitali iliyopo sasa inayowezesha kutangaza kwa wakati mmoja programu mbalimbali za spektra zilizo sawa, hii ikimaanisha kwamba programu kati ya 1 mpaka 8 zinaweza kutangazwa katika chaneli moja.
Sawa.
Hii ina maana kwamba kutakuwa na ongezeko la watazamaji kwa sababu ya huduma mbalimbali zinazotolewa kwa ongezeko la programu. Manufaa ya kwanza yatakuwa kutangaza siasa na utamaduni wetu kwa idadi kubwa kabisa ya watu wa bara la Afrika. Nimalizie kwa kusema hivyo Afrika itauelewa na kuukubali utamaduni wetu wa Kiafrika. Kwa mfano, badala ya kuwapa sasa, kama nilivyosema, watoto wetu haya majina ya nini ya kizungu, tutawapa majina kutokana na bara letu Afrika. Pili, wafanyabiashara wa Afrika wataweza kuagiza biashara kutoka eneo lolote la Afrika. Kwa sasa ilivyo, kuna uwezekano kwamba bidhaa za viwanda kutoka nchi moja hazifahamiki kwa nchi nyingine za Afrika. Kuna uwezekano huo. Kumbuka, mtandao wa televisheni ya Afrika nzima utafikisha taarifa katika sehemu zote za Afrika juu ya kile kilichozalishwa na hivyo kufungua milango ya biashara katika bara zima. Kuna baadhi ya bidhaa za viwandani zinazoweza kuzalishwa Afrika, lakini kwa sababu ya ukosefu wa taarifa kutoka nje ya Afrika kwa bei kubwa, kutangaza siasa kwa umma wa Afrika ni muhimu sana, ili kizazi kipya kije kijue kwanza sisi ni nani na kijue maadui wa Afrika ni nani. Kwa hiyo njia pekee ya kutoa Afrika katika kampeni chafu za kashfa za vyombo vya habari vya nchi za magharibi ni kupitia mtandao thabiti wa Afrika ambao utajibu mapigo dhidi ya mabeberu. Afrika inanyimwa haki za binadamu na nchi za magharibi. Kumbuka, moja ya kesi za ajabu za aina hiyo ni Seneti ya Ufaransa mwaka 2011.
Sawa.
Seneti ya Ufaransa ilipiga kura kupinga hadharani kile sheria mpya ilichoita mauaji makubwa ya Waarmenia yaliyofanywa na dola ya Uturuki. Maana yake ikitoa hukumu mpya kwa serikali ya sasa ya Uturuki. Inasemekana kwamba Uturuki ilifanya mauaji makubwa kuanzia mwaka 1915 wakati ambapo Waarmenia zaidi ya milioni waliuawa katika siku za kudorora kwa dola la Uturuki. Umeona? Hata hivyo, vyombo vya habari vya magharibi vinanyamazia jambo hilo linaporuhusu ukatili waliotendewa Waafrika mnamo mwaka wa 1916. Serikali ya Uingereza iliagiza kitabu kiandikwe juu ya mauaji ya watu wengi nchini Namibia yaliyofanywa na Wajerumani. Hii ni serikali ya Uingereza kwa sababu Wajerumani walifanya mauaji. Serikali ya Uingereza ikaamuru hiki kitabu kiandikwe. Jinsi walivyofutilia mbali watu 60,000 wa kabila la Herero mwaka wa 1916.
Sawa.
Hata hivyo, kitabu hicho kiliteketezwa mwaka 1926 kwa sababu Ujerumani ilipokuwa ikikarabatiwa baada ya vita kuu ya kwanza ya dunia ilipinga kwamba kitabu hicho hakikuwa kinajenga uhasama na Wajerumani tu bali na jamii ya wazungu wote. Ndio maana wakakipinga hicho kitabu. Lakini Uingereza walisema kitabu kiandikwe Ujerumani maasi aliyokuwa ameyafanya.
Sawa.
Sasa je, haki za binadamu za Waafrika wa Namibia kama hawawezi kujua jinsi mababu zao walivyofutiliwa mbali na Kaisa na askari wake, kwa nini Wafaransa wawaonyeshe Waturuki kuwa watu wabaya kwa mauaji ya Waarmenia na sio Ujerumani kwa watu wa Namibia? Sio, umenielewa point hapo na nini? Kwa nini Ufaransa ionyeshe Uturuki kuwa ni wabaya kwa mauaji wa Armenia lakini na sio Ujerumani kwa mauaji ya watu wa Namibia?
Sawa.
Viongozi wa Afrika wakashindwa kuelewa jinsi serikali hizi zinavyofikiria juu ya watu weusi, kwa sababu msipojijali nyinyi hakuna atakayeweza kuwajali.
Hayupo.
Yes. Kwa fikra hii inadhihirisha katika jitihada zao zote za kushughulika na watu weusi. Kumbuka, mtandao wa televisheni yetu ya Afrika nzima utaelimisha kizazi chetu kipya juu ya chuki na madhara ya ukoloni na juu ya kile kilichomtokea Kwame Osagyefo Nkrumah mwaka 1966 na kile kilichotokea Zimbabwe wakati wa Mugabe. Wote walikabiliana na ghadhabu za nchi za magharibi kwa sababu tu ya kukosoa udhibiti wao wa uchumi. Hatujui kwa nini taifa liadhibiwe kwa sababu ya mtu mmoja mbaya aliye juu.
Mugabe asingeweza kuishi milele, hilo walikuwa wanalijua, na ni fedhea kuadhibu watu wote kwa dhambi ya mtu mmoja. Hata hivyo, dhambi aliyoitenda ilikuwa kuhamisha umiliki wa ardhi kutoka kwa wazungu wachache kwenda kwa weusi walio wengi. Ili ndilo kusudi kuu la kuwa sasa na mtandao wa televisheni ya Afrika nzima kuweza kuwafanya Waafrika waweze kujitambua.
Safi.
Na
Msikilizaji, umemsikia mwalimu kile ambacho amekizungumza kwa wakati wote huo, na kubwa zaidi ameelezea kuhusiana na taarifa katika kuiangamiza Afrika, na taarifa hizi ni kutokea nje. Msikilizaji, nitarejea punde tu katika kupokea simu yako hapa.